Hujambo na karibu mtazamaji wa Makweme Sports, ni kukaribishe katika tetesi za usajili, chaneli pekee ambayo unaweza ukayapata mengi ya kimichezo, lakini pia tukijikita zaidi kwenye tetesi za usajili, hasa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Vilabu kadhaa hapa nchini Tanzania vimeshakwisha kuanza sajili kwa ukimya kimya, na tumeipata hii tukasema tukusogezee kupitia Makweme Sports. Bana, taarifa zilizotufikia ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwisha kuanza kuboresha kikosi chao, na taarifa ambazo zimetufikia mezani ni kwamba kiungo mshambuliaji wa Tanzania Morris Abraham yuko katika rada za klabu ya Simba ya Tanzania. Nyota huyo ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Spartak Subotica ya nchini Serbia kwa sasa yuko huru, na hii ni bara baada ya kuachana na klabu yake hiyo. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba Morris Abraham yuko nchini Tanzania na anafanya mazoezi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kama makubaliano yataenda sawa kama ambavyo wanazungumza, kuna uwezekano mkubwa Morris Abraham akajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa nilizozipata ni kwamba klabu ya Simba imempatia nafasi ya kufanya mazoezi katika klabu hiyo ili kuthibitisha uwezo wake, ili msimu ujao awe ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao tayari wanaweza wakasajiliwa na klabu hiyo. Uangalizi wa kocha Fadlu Davids ambaye ndo kocha wa Simba kwa sasa anasema anaridhishwa na kiwango cha Morris Abraham. Kwa hiyo kwa hiki kinachoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuna uwezekano mkubwa Morris Abraham akawa ni miongoni mwa sajili ambazo zinaweza zikakamilishwa mapema iwezekanavyo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Morris Abraham ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani. Anaweza akacheza kama namba 7, namba 10, lakini hata namba 11. Hata timu ya taifa Tanzania Morris Abraham amekuwa akitumiwa na mwalimu Juma Ramadhani Mgunda kama winga wa kulia au winga wa kushoto. Wakati mwingine amekuwa akicheza nyuma ya mshambuliaji, wakati huo haijalishi kwamba atakuwa ni nani anasimama kama center half. Lakini pia kama namba 8 anaweza akazima vizuri kabisa Morris Abraham. Katika timu ya taifa vijana pia alikuwa ni nahodha na alikuwa na kiwango bora sana katika nyakati zote ambazo amewahi kuitumikia timu ya taifa Tanzania. Huyu ni Mtanzania ambaye alikuwa anacheza Serbia. Simba kama watafanikiwa kumpata Morris Abraham, hakika ni kwamba eneo la juu la Simba litakuwa na uhatari mkubwa sana. Atakuwa anaweza akacheza pembeni yeye na Kibu Dennis, anaweza akacheza pembeni na Elie Mpanzu na wengine wengi ambao watakusajiliwa. Simba kwa sasa wanahitaji wachezaji wenye uzoefu mkubwa ili kuifanya timu yao kuendelea kuwa hatari katika mashindano yote wanayoshiriki katika msimu ujao, hasa mashindano ya kimataifa. Endelea kusubscribe na kugonga alama kengele uwe wa kwanza kufahamu yote ya kimichezo ikiwemo tetesi za usajili katika kipindi hiki cha kuelekea dirisha kubwa la usajili. Makweme Sports, sisi ni michezo.